Kama ilivyo ada na jinsi ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu alimuumba binadamu. Binadamu anapokuja duniani kwa mara ya kwanza huwa analia, na kilio hicho kinaashiria safari yake ya mwanzo katika maisha ya hapa duniani. Na si hivyo tu, huwa inampa bashasha na furaha mzazi wa kike pale ambapo kwamba anampakata mtoto wake kwa mara ya kwanza katika mikono yake na kumwona yu salama, na hivyo basi humpunguzia machungu yote ambayo kwamba alikuwa akipitia wakati wa leba. Hujambo mpenzi mtazamaji wa Mhenga Musa Online TV, na karibu katika nakala yako mpya ya machozi. Kabla hatujazama sana kwenye masala ya machozi, ningependa kukupa kisa kimoja ambacho kwamba nilipatiwa na mama yangu kuhusu machozi. Alinihusia wakati mmoja nilipomwambia mama niambie jambo ambalo kwamba litanifanya mimi niweze kuishi katika dunia hii salama salmini na binadamu wenzangu. Akanambia, mwanangu Idi, ogopa sana katika mishemishe zako za siku, usimuudhi mtu ama usimkasirishe mtu kiasi cha kwamba wewe utakapolala yeye anaamka na kumlilia Mwenyezi Mungu kwa ajili yako. Hiyo dua huwa haipiti, hata kama itachukua miaka mingapi ama siku ngapi au dakika ngapi. Mwisho wa siku, kuna siku Mungu atakuja kukulipiza kwa machozi ambayo kwamba ulimtoa yule mwenzako kwa njia ya dhulma au kwa njia ya kumsababishia mafadhaiko au jambo lingine ambalo kwamba si zuri. Naam, hivi ushawahi kujiuliza katika maisha yako kwa nini watu hulia? Leo nataka nikupatie uhondo kwa nini watu hulia. Kwa hivyo kaa mkao wa kula tuweze kuambatana moja kwa moja hadi tamati, na tutakapofikia mwisho wa kipindi hichi utakuwa umejifunza mengi kuhusiana na machozi, ikiwemo kwa nini watu hujikuta kulia na kutoa machozi. Karibu sana. Kuna tafiti nyingi ambazo kwamba zimefanywa na watafiti wengi na zikaorodhesha kwamba machozi yamegawanyika katika vipengele kadhaa ambazo kwamba ni za huzuni, furaha, majonzi au msiba na mfadhaiko. Machozi ya huzuni ni yale machozi ambayo kwamba yanamtiririka mtu pale ambapo kwamba anapofikwa na jambo la huzuni ama taarifa za huzuni ama mambo ambayo kwamba yanaweza kumletea yeye mwenyewe kuwa na huzuni. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema somber mood. Na chozi hili hutoka pale ambapo kwamba ameletewa taarifa hizo na akashindwa kujizuia. Hivyo basi inampelekea hali ya yeye kulia na mwishowe kutoa machozi. Chozi la pili ambalo kwamba tunakwenda kulizungumzia leo ni chozi la furaha. Hii ni aina ya machozi ambayo kwamba humtokea binadamu pale ambapo kwamba anapofikwa na taarifa za furaha na hizo akashindwa kujizuia, na mwisho wa siku tunamuona machozi yakimdondoka. Labda mtu ameshinda visa, ameshinda loto, au alikuwa anatarajia kazi fulani katika maisha yake, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akamuonekania na jambo ambalo kwamba alikuwa akilililia ama alikuwa akilipigania likawa limetimia. Hivyo basi tutamuona mwisho wa siku ana furaha kiasi cha kwamba anashindwa kujizuia mpaka machozi yanakuwa yenye kumdondoka. Chozi la tatu ni chozi la msiba au majonzi. Umefikwa na taarifa za msiba mwandani wako ambayo kwamba ulikuwa ukimpenda kwa dhati na mkafanya mambo mengi pamoja, ameondoka na kutangulia mbele za haki. Pindi pale unapopokewa na taarifa kama hizo, wengi hupatikana na mshtuko wakazimia, na mwisho wa siku unamkuta amekaa peke yake na chozi linamdondoka likitiririka kwenye mashavu yake hadi chini kwenye ardhi. Hilo chozi linaitwa chozi la huzuni, chozi ambalo kwamba limetokana kwa ajili ya msiba ambao kwamba taarifa amezipokea mhusika. Aina ya mwisho ya chozi ambalo kwamba tunakwenda kulizungumzia ni chozi la mfadhaiko. Mtu alikuwa ametarajia kitu mahali ama alikuwa amengojea atapatiwa majibu mazuri baada ya kufanya kazi fulani au jambo fulani, na mwisho wa siku anakuja kujikuta kwamba imemwendea kinyume nyume ama imemwendea segemnege, ama kwa lugha ya mtaa ama lugha ya sasa ambao kwamba watu wanasema kimemramba. Hivyo basi anashindwa jinsi ya kufanya, na katika mfadhaiko huo hadi anajikuta mwisho wa siku machozi yanamlengalenga na mwisho kutiririka na kudondoka chini kwenye mashavu yake. Hilo linaitwa chozi la mfadhaiko. Baada ya kusikia yote kuhusiana na machozi kiujuujuu, basi ningependa kukuelimisha zaidi kwa kina zaidi, kwa kindakindaki, yani kiscientific kuhusu machozi. Je, unajua kwamba wanawake wengi hulia sana kuliko wanaume kwa mwezi? Kwa mujibu wa jarida la gazeti fulani la medical huko nchini Uingereza, wanawake hulia mara nyingi zaidi kuliko wanaume kwa kiasi cha mara 3.5 kwa mwezi na wanaume mara 1.9 kwa mwezi pekee. Hivyo linatokana na nini? Ni kwa sababu wanawake huwa ni wadhaifu zaidi kuliko wanaume, na hivyo basi wakifikwa na jambo lolote, na hisia tu wanayoweza kuionyesha ni kupitia kulia na mwisho wa siku kudondoa machozi. Ndiyo maana mara nyingi unasikia ukifikwa na jambo unaambiwa komaa kiwanaume. Sababu gani? Mwanaume anaonyesha ujasiri fulani wa kutokulia ili kusababisha mambo fulani yaweze kwenda sawa. Bado tukiendelea humo humo kwenye sayansi, machozi yamegawanyishwa katika sehemu tatu kuu, nazo ni msingi, kwa lugha ya Kiingereza wanaita basal, hisia, na ya mwisho ni mwitikio wa ghafla. Hebu tuanze kuzidondoa moja baada ya nyingine, alafu tutakuja kuangalia umuhimu wa machozi katika maisha ya binadamu au katika afya ya binadamu. Haya, bismillah, hebu na tuanze. Katika aina hii ya kwanza ya machozi inaitwa msingi au kwa lugha ya Kiingereza inaitwa basal, na hutolewa na mifereji vya machozi na huwa na madini mengi ya protini, kwa lugha ya Kiingereza proteins, na pia yana uwezo na nguvu ya kupambana na bakteria ambazo kwamba zinapatikana kwenye macho. Kila mara unapopepesa jicho au macho, aina hii ya machozi husaidia jicho kuwa majimaji. Aina ya pili ya machozi kwa mujibu wa sayansi inaitwa machozi ya hisia, na aina hii ya machozi hutokea kutokana na hali mbalimbali za hisia na mchanganyiko wake. Huwa na homoni nyingi za mfadhaiko kuliko machozi mengine. Husaidia sana katika kutuliza uchungu au maumivu. Yanaweza kuwa na protini na homoni ambazo kwamba hazipatikani katika machozi ya msingi au machozi yale mengine ya mwitikio. Na aina hii ya machozi hutokea tu pale ambapo kwamba mtu amefikwa na jambo ambalo kwamba hakuwa amelitarajia katika maisha yake na likamfanya asikie vibaya, kukuwa mpweke, mnyonge au hata kuwa na mfadhaiko. Mara nyingi huwa inatokea pale kwenye misiba au hata kwenye heartbreak. Na kwa wale ambao kwamba wamezoea kuwa heartbreak wengine, mtaniruhusu niongee kwa lugha ya Kiingereza ili tuweze kuelewana. Inasemekana kwamba katika lugha ya Kiingereza, never hurt a woman. Kwa sababu gani? It takes time for a woman to heal. It is like wewe kutupa mawe kwenye mto au kwenye ocean au kwenye sea, and you don't have any idea how much that Is going to travel before it settles at the bottom of the sea. Take care when you are hurting someone, cause huwa inamuumiza sana na hujui itachukua muda gani yeye kuweza kupona kutokana na maumivu yako. Na aina ya mwisho ya machozi kulingana na mujibu wa sayansi ni machozi ya mwitikio. Aina hii ya machozi husababishwa na mwasho, mfano wa vitunguu au pilipili, moshi au upepo. Kazi ya machozi haya ni kuondoa mwasho huo ili kulilinda jicho. Hutoka mengi kuliko machozi ya msingi na huenda yakawa na kinga kwa mwili ambazo husaidia kupambana na bakteria ambazo kwamba zinakuja kwenye macho. Kufikia hapo tumeweza kuona aina ya machozi kwa mujibu wa jinsi watu wanavyosema na kwa mujibu wa sayansi. Na kabla ya kulikuja jamvi letu la Mhenga Musa Online TV kwa siku ya leo, ningependa tuweze kuongea kuhusu umuhimu wa machozi. Iwe unalia au la, machozi yapo katika macho yako kila wakati. Machozi hulainisha, hulinda na hata kuhimili konea ya jicho. Machozi hayalindi jicho tu kuingiliwa na takataka na uchafu, bali pia husaidia katika kulilinda dhidi ya mwasho hatari. Machozi ya mwitikio wa ghafla hujitokeza ili kuliokoa jicho lako wakati limevamiwa na vitu kama moshi, vitunguu au hata mivuke. Pia machozi husaidia katika kupunguza hisia ama mzigo ambao kwamba ulikuwa umebebwa katika akili au hata kwenye moyo. Kupitia kwenye machozi hayo, mtu akilia, basi huwa inampunguzia stress au mambo ambayo kwamba yangemletea madhara mengine katika mwili wake. Pale wahenga na wahenguzi hawakukosea waliposema machozi ni 99% hisia na 1% maji. Hivyo basi, kuwa mwangalifu sana wakati wa kulidondosha chozi la mwenzako. Kufikia hapo sina la ziada ila kulikunja jamvi la Mhenga Musa Online TV kwa siku ya leo. Iwapo nimekukosea, basi huo ndo ubinadamu na nakuomba samahani. Lakini iwapo kama nimekufurahisha na kukuelimisha katika matangazo haya, na kusihi uweze kunisaidia katika kulike, kusubscribe na kushare. Pia ucomment hapo chini ili tuweze kuboresha vipindi vyetu zaidi katika vipindi ambavyo kwamba vinakuja. Kufikia hapo sina la ziada ila kukutakia wakati mwema katika usikilizaji wetu wa vipindi vyetu vingine vya Mhenga Musa Online TV ambavyo kwamba vinakuja. Maasalam fi amanillahi, insha Allah.